Harufu yake ya kusisimua inazungumzia hadithi ya pambo hili bila ya kueleza chochote. Sio shada la kawaida, bali ishara ya heshima, mapenzi na utamaduni. Karibu leo katika Jamvi la Pwani tuzungumzie hadithi ya pambo hili kutoka Asmini za Pwani. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Utakuwa hujazungumzia mapambo ya pwani usipolitaja pambo la vikuba na makoja. Ni miongoni mwa vigezo vya urembo wa jadi wa pwani vinavyoendelea kuvutia machoni na mioyoni mwa wengi wa pwani. Pambo hili la asili linaloenziwa na wengi wa pwani hutengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu pamoja na ubunifu wa mikono. Kila shada huunganishwa kwa rangi mbalimbali na maua tofauti zenye harufu aina ainati ili kuweza kuleta urembo usio kifani.
Kinatengezwa kitu kama kikubwa, yani cha asmini, maana hiki kikubwa kinatokana na kitu kinachoitwa asmini, kinatengezwa na asmini na vilua na vitu vingine, yani vile vitu vya kuleta harufu mzuri. Kwa huu umri wenye niko sahihi, mi kuanzia nikiamka hivi vitu nimeviona huko Uswahilini kwetu na hasa hasa huku pwani.
Makoja na vikuba ni pambo lisilokosekana katika sherehe za wapwani ili kuashiria hadhi na thamani ya hali ya juu kama ilivyotende wakati wa Ramadhani.
Pindi unapopata mwaliko wa wageni, kuwapa ile heshima yao, unawatengezea hivi vitu kupata harusi. Na unapokwenda harusini, hivi vitu watu huvivaa wakati wakionyesha mapambo yao, kuzidisha ule uzuri wa harusi na kuzidisha urembo.
Vile vikuba, wewe mwenyewe una harusi, unataka kwenda na bwana wako kule harusini, lazima upate vikuba, uvae vikuba. Sasa wenda cheza na bwana wako, sasa ile harufu nzuri ya mjia asikia ile harufu ile, maanake ilikuwa hakuna mafuta kama haya sasa tu akupuliza puliza, ilikuwa hakuna. Ilikuwa ni asumeni tu na hivyo vikuba na vilua.
Bibi harusi hupambwa na kutundikwa vikubwa vyenye rangi mbalimbali kama ishara ya usafi, uzuri na mwanzo mpya wa maisha na maandalizi ya mumewe. Bwana harusi pia hajaachwa nyuma kwenye pambo hili, kwani naye huvishwa koja kama ishara ya hadhi.
Msichana kama ashakuwa wataka kuolewa, ndio hufanyiwa mapambo, akapambwa kutokea mwake mwilini mpaka kule kwake chumbani atakakokwenda, akadungiwa sumini na vilua na hilo koja la mume, zile asumini shada itwa shada, shada la asumini ndo uvalishwa yule bibi harusi.
Mapambo mengine ya yasmini mbali na vikuba, kuna hivyo vishada hivyo vya wanawake, kuna kwa wanaume nao. Wanaume kuna mashada mengine yapikwa hapa, wengine wavaa wakati wa maulidi, wanaume pia nao wavaa, zaitwa saa mashada, lakini design ya saa ziko circle, nitakuonesha. Na pia kuna mashada ya waume, makoja yaliyovalishwa shingoni, huwa ni full yasmini.
Ajuza huyu anatuchambulia kitendawili kilichompelekea yeye kuipalilia miti ya vilua na asumini, ambao kupitia miti hii ya kiasili ya pwani yeye hupata riziki yake ya kila uchao. Licha ya pato hilo, bibi huyu hupata hewa safi nyumbani mwake kupitia maua yanayopapatua kila siku kwenye miti hiyo.
Manake mi sikujua hapo wakati huko ntokako mwenyewe nilipanda hii miti ili nijifurahishe Mungu rohoni na yule bwana wangu, nikaipanda hii nikitoka biasharani, manake mwanzo niliuza kazi ya samaki. Sasa nikitoka kule chumba kina harufu mbaya kweli kweli, Basi mpaka niweke asumini huku, vilua huku, kile pahali, mpaka kwangu mlangoni pia alikuwa nikiweka vilua. Sasa ile harufu ya samaki ile ishaondoka, ukiingia chumbani, chumba kisafi. Lakini muda kidogo kukaja mwanangu mmoja aitwa Masi, akaniambia mimi nataka hivi vilua. Sasa ikawa customer wangu. Wakaja wengine, wale wengine ni wale wa siku ya Jumamosi mpaka Jumamosi wana sherehe, lakini huyo wa siku zote 200, 150, 60, 30 ili napata.
Kwa binti huyu kazi hii ni ya urithi kutoka kwa wazazi wake. Kutokana na ugumu wa maisha, Mwanahamisi alilazimika kuivalia njuga kazi hii ili kujikimu kimaisha. Kupitia yeye, fursa za vijana wengine wa pwani kujipatia riziki imepatikana na kuwa msaada kwa wengi ambao bado wanajifunza fani hii.
Biashara hii ina manufaa alhamdulillah mengi. Nitasema mengi kwa sababu si moja wala mbili. Yanisaidia kukimu mahitaji yangu ya kila siku na mtoto wangu, na pia nimeajiri vijana wawili. Kama huyu mwingine hapatikani, wa pili nampata wa boda boda. Nikipata oda kwa mfano Nyali, Chuda, Majengo, nikiwapigia simu anytime, wafika mara moja wachukua wanipelekea. Na kule ambako nachukua haya maua pia nalipa. Sasa wale pia kule wapata chochote. Kwenye vilua pia nalipa, wapata chochote. Na kule nikichukua siwezi kwenda kila mahali kwa siku, lazima kwingine napiga simu nalipa, alafu namlipa na bodaboda pia nifuatie. Alhamdulillah nitwasaidiana.
Usuhuba wake kwa maua uligeuka kuwa ndoto nzuri. Ni kazi inayompa uhuru wa kazi na faraja isiyo kifani. Mbali na kuwauzia wateja, nyumba yake hunukia muda wote na humwondoshea mawazo ya siku ndefu ya kazi.
Hii vikuba vanipa faraja, kwa kweli vanipa faraja sana katika maisha yangu, kwa sababu jambo la kwanza, mkazi ambaye sijaajiriwa, nikitaka nafanya, sijataka siulizi na mtu wala silazimishwi. Na pia maua napenda. Mimi kwangu ninapanda maua na garden ya maua, japokuwa si yasmini mengine, lakini napenda maua. Alafu pia nyumba yangu haiachi kunukia kwa sababu yasmini sikosi. Na hizi zikibaki mwenyewe naweka sitting room kwangu, naweka nyumbani kwangu, nyumba yangu haiachi kunukia alhamdulillah. Hii kazi yangu ya kutengeza vikuba nashukuru nimepata kujulikana na nimepata kusaidika pia. Kuna wakubwa na waheshimiwa kadhaa kadhaa hapo Mombasa kama Amria wa Kisauni na Honorable Abdulswamad Sharif Nassir. Alhamdulillah nawashukuru popote walipo, wakiwa na shughuli zao zozote vikuba na mashada wachukua kwangu.
Kutokana na harufu yake ya kipekee na mvuto wa pambo hili, rangi yake maridhawa, wanandoa hukumbushana thamani ya upendo na heshima kupitia pambo hili, hivyo kuongeza thamani ya upendo, heshima na msingi muhimu wa kunogesha na kudumisha ndoa.
Siku ya kwanza kumkaribisha bwana ndani ya nyumba, ni lazima nyumba iwe imepambwa kwa asmini, bibi harusi awe amepambwa kwa vikuba, na pengine huwa si kimoja vimejaa, maana kingine kimoja amefunga mkononi, kingine amefunga kwenye nguo yake, kama ni night dress, kama ni leso, kama ni kanga, na zingine pengine huwa umefanya kama ushanga. Na maana ya kufanya hivi ni kuleta mvuto wa harufu mzuri, yale mazingira yenyewe. Yule bwana harusi akiingia siku ya kwanza, ile harufu anayopambana nayo kwenye ile nyumba, nadhani mapenzi huanza hapo. Akajua kweli mimi nimeandaliwa kiharusi. Na kiitikadi yetu kiwaswahili, bwana harusi aje kwa nyumba akute bi harusi amewekwa bila ya vikubwa, pia anadhani bado hapa hakujafanywa maandalizi.
Ubunifu umeleta sura mpya katika pambo hili, kwani kulingana na Mwanahamisi ilimbidi yeye kubuni aina mbalimbali na kutengeza mapambo yenye ladha ya vizazi vya sasa ili kuvutia vizazi vyenye umri mdogo zaidi.
Na pia tukiachana na hivi vikuba natengeza letters. Kuna wale ambao umezao wasafiri muda mrefu, wakirudi watengezea kama letter ya jina la mume wake, shona kama surprise. Na wengi wachukua alhamdulillah. Tukiachana na letters natengeza night dress.
Night dress zote, nguo zote za ndani mimi natia asmini na decorate, watu wafurahi. Alhamdulillah, katika hichi kizazi cha sasa, tukiachana na vile vikuba vya zamani tulivyovizoea vya kuvaa kwenye nguo peke yake, na ambapo pia tusiviache, tuendelee navyo, lakini na hivi vingine vya kisasa kina night dress, shanga za kiuno za asmini, vikuku, nafanya kila kitu.
Licha ya uzuri wa biashara hii, kazi hii ina changamoto pia.
Changamoto ya kwanza na kubwa katika hii kazi yangu, haya maua kama alivyoelezea ni fresh. Hayana umri, hayakai sana. Sasa mtu akinipa oda alafu achelewe kuja kuchukua ama asije kabisa, kwangu nishapata hasara. Changamoto nyingine time. Yataka muda sana, niamke asubuhi nikatafute hizi asmini, nachukua sehemu tofauti, vilua nachukua kwingine tofauti, roses nachukua kwa tofauti, uno ni mkadi pia nao na harufu yake nzuri sana, pia nachukua sehemu tofauti. Sasa kitambo nitoke nyumbani nizunguke huku zunguke, nishachoka nikifika hapa.
Ama kweli mwacha mila ni mtumwa na mcheza kwao hutuzwa. Waliolipa kisogo pambo hili na kugeukia mapambo ya kisasa wametakiwa kushikilia tamaduni hii, kwani mwacha mila siku zote ni mtumwa.
Na washauri hii vikuba kwa sababu vitu vya jadi, vitu vya jadi, vitu vya kitambo, vitu vya mabibi zetu. Naomba tusiache pambo hili, tusilisahau tukashika maperfume peke yake. Tulikuze hili pambo, tulikuze sana na tulienzi lisipotee.
Pambeni masumini hauna vilua, maanake ule wakati wa joto huja upepo mzuri, ukaja ule upepo ukaona penginepo kama ambaye una banka na huna banka, ni upepo wa miti kwako dirishani, mlango wa mbele, mlango wa nyuma, ni hivyo. Ukiwa na nafasi kwako nyumbani, panda miti, mti wowote ule. Ukisha upanda utakuletea upepo.